Nabatanzi ana miaka 39 na alizaa watoto 44 kwa njia ya kawaida, 38 ndo wako hai mpaka sasa. Kila kitu hapa kinafanywa kwa wingi, utadhani ni operesheni ya kijeshi. Kilo 24 za ugali, kilo 7 za maharagwe, kilo 2.5 za sukari kwa mlo wa siku. Mikate ndiyo sihesabu. Niko hapa katikati ya operesheni kubwa kabisa, eneo ambapo Nalongo mama wake watoto hawa wote anajaribu kuwapa chakula. Ni mkate na uji, manake ni breakfast, chakula cha asubuhi. Lakini sio rahisi kujua nani amepata na nani hajapata. Lakini Bi Nabatanzi alianzaje kuzaa hivi? Kwanza aliposwa akiwa na umri mdogo sana, miaka 13, na papo hapo kuanza kuzaa.
Okuzaala abaana nga ababereberye, nenzaala abaana ababiri, nenzaala abaddako babiri, nenzaala
Moyoni nilitaka kuzaa watoto 6.
abaddako babiri. Bwe mpeza abaana 8 kyampaliriza ngenda mu ddwaliro.
Nilizaa mara 4 nikizaa mapacha. Watoto 8 walikuwa wamezidi idadi niliyoitamani. Hapo nilienda hospitali ili wanifunge kuzaa.
Nsiŋŋaana dokita ne mugamba nsaba onnyambe, mu bulamu nali njagala abaana 6, naye ndaba buli lwe nzaala nzaala abaana
Madaktari walichukua vipimo, walisema nilikuwa na mayai mengi na ingehatarisha maisha yangu. Nilirudi nyumbani na kubeba mimba nyingine.
bana ababiri, mbadde njagala nkome ku baana 8.
Mara hii nilizaa watoto 5 mara moja, na mara nyingine 2 vivyo hivyo.
Dokita yanziramu n'aŋŋamba sijja kukikola okuleka nga mmaze okutwala okwekebejja ndabe ki bw'oli.
Waganga bado walisema ilikuwa hatari kunifunga kuzaa.
Madaktari wa wanawake wanasema licha ya hali hii kutokuwa ya kawaida, inawezekana. Sasa wakati una mapacha wa aina hii na kwa kiwango hiki, niliwaza kuhusu kazi ngumu ya kuwapa majina 44. Ona tabasamu na kicheko cha Mariam Nabatanzi.
Basiyala neegomba bwegombi bazannyo ba firimu. Nentuma omwana Siyala ne neetumira Mondo, ne tentumira Desmond Ojukwu, ne tentumira Jagadi agaliwangala tugenda nze ntuma baana bange.
Tumetumia njia tofauti. Kwanza nilinunua kitabu cha majina. Hapo nimekuwa nadokoa majina kadha. Pili, mume wangu ni Mkatoliki ili hali kwetu ni Waislamu, na hivyo usishangae kuona nina Muhammad kisha Dennis.
Naye nga abaana batuuma amannya kirina
Na idadi ilipokuwa kubwa sana ya watoto, hivi juzi nikaanza kujitafutia majina ya wacheza sinema wa Kinigeria kama Ciara, Azuka, Desmond Elliot, Genevieve Nnaji na kadhalika.
otuuka ekiseera baganda bo, bamaama bo, bajjajjaabo, bassenga bo, nga bonna gye baba gye bali.
Wote ninao.
N'otuuma omwana.
Unaposikia maajabu ya mama huyu, ni lazima utakuwa unajiuliza, je, mumewe yu wapi? Kwani hakuzaa pekee? Ni swali linaloleta huzuni usoni mwa Nabatanzi.
Taata w'abaana gy'ali, naye kati kuno ku kyalo tebasobola
Nimevumilia mengi katika ndoa yangu.
kuba wano si tubeera, wano nagulawo nga omusala ne nzimbawo nzekka.
Niliolewa nikiwa mdogo sana. Alinitesa sana. Alikuwa kila wakati akinitukana kuzaa kama sungura, ili hali hakuacha kuzaa nami.
Nga bamala okuntulugunya naba naye, mu kuntulugunya kw'akozesa ntulugunya n'ebimu byankola obutasobola kuyamba n'akomawo n'abakazi tafaayo babalya n'atandika okuwemulira mu baana, ankubye, ayagadde okunzita, nasalawo ne mmuviira.
Mara nyingine alinipiga na siku moja alitaka hata kuniua. Watoto hawa walipii wala karo za shule wala kujua wanakula au wanalalaje. Kwangu ni kama shakufa, kwani hayumo maishani mwangu. Hapa nilipo nilifanya kazi tofauti kupanunua. Karibu azimia alipojua ninapamiliki.
Nenzira eno, wano mmazeewo emyaka giringa.
Changamoto yake kubwa ni kuwahudumia watoto hawa peke yake bila msaada wa mume, hasa kwa chakula na karo za shule. Ana watoto 14 walio kwenye shule za msingi, wengine 10 kwenye shule za upili. Analipa zaidi ya milioni 5 sawa na dola 1500 kwa shule za msingi tu kila kidato, na hiyo sio rahisi. Baadhi ya watoto wamelazimika kutoenda shuleni. Ndoto yake kubwa ni kuona watoto wake wote wanapata elimu ili kupata maisha bora, wasiwe kama yeye. Amejifunza kazi nyingi kama kutengeneza keki za sherehe, kushona, kupamba harusi, kupika na hata dawa za mitishamba. Hivi vimemwezesha kuhudumia jamii yake bila omba omba. Kitu kingine muhimu kwake, anasema hajipi stress hata kidogo. Hadithi ya Mariam Nabatanzi ina mwanzo ila haina mwisho mpaka sasa. Lazima ni utafute kwa uchache wa muda. Nilimuuliza ana ujumbe upi kwa anayemuona sasa.
Abazadde abakyalina emitima egitunda abaana baabwe bakikomye.
Ujumbe mkubwa ni kwa wazazi.
Abaana tuyita mu bingi, mu bulumi, mu nnaku.
Acheni kuuza watoto wenu kwa kuwaposa wakiwa wadogo. Hakuna kinachoweza kushinda upendo wa mzazi.
Mututunda ne mutulyamu emmaali, ne mukomekkereza nga mutugobye, ne tusigala nga tubonaabona tusenjeera mu nsi eno.
Pili ni kwa kina mama. Mwanamke anakufa na mtoto wake. Mwanamke hata apatwe na magumu ya aina gani, usimtupe mtoto wako.
Mu kukaaba, mu maziga, mu bulumi. Abasajja abo be mutuwa tebaliimu kalungi konna wadde future mu maaso.
Kama mama yangu hakunitupa na kwenda zake, labda baba asingeniposa nikiwa mdogo hivyo.
Bye tubasangamu kuli kubeera mu kubonaabona n'okudaala.
Kwa wanaume, jueni na timizeni majukumu yenu.
Abazadde
Wanawake tumejikuta tunavunjika na nyadhifa ambazo ni zenu.
Naddala abasajja musula nnyo ogwa nnaggamba, naddala maama w'omwana oyo nga taliiwo, gwe n'oyagala omufunemu ssente z'oyagala, kuba nnyina taliiwo tajja kuyambako.
Mume anapokufungulia duka dogo hivi hivyo, hata chumvi hatonunua tena. Tuonesheni mapenzi ili nasi tutekeleze vyetu.
Abazadde abasajja mulekere awo okugaba abaana bammwe nga bato.
Napatwa na machozi kwa kauli hii, kwani mifano ninayojua kwa kweli ni mingi. Mariam hulala jumla ya saa 4 hadi 5 kwa siku, nyingine anakuwa anashughulikia watoto wake. Ningependa sana kusikia majirani wa Nabatanzi wanawaza nini, lakini usishangae ikiwa mwanamke huyu atatambuliwa kuwa ndiye mwanamke aliyezaa watoto wengi duniani kwa mume mmoja. Kasim Kaira, Azam News, Kasao, Uganda.
Uzazi ungalipo anasema.
Uzazi ungalipo.
Uzazi ungalipo bado.
Hatari.
Si watoto wengi.
Watoto wengi mno, alafu
Umemsikia Kasim anasema kwa siku wanakula kilo 7 za maharage, na wanatumia kilo 24 za unga, na wanatumia kilo 2.5 za sukari.
Kwa siku.
Sasa mjiuliza ana kipato gani cha kuweza yote, lakini anadunda na watoto wake.
Na ujumbe ambao umeutoa hapo mwishoni ni wa maana sana. Mama hawezi kutupa mtoto. Ni ingawa watu wapo wanaotupa watoto kwa kuwatelekeza, lakini si vyema, kwa sababu akijitolea mfano yeye mwenyewe anasema wazi, kama mama yangu asingeniacha basi huenda labda asingefikia kwenye mazingira ya aina hiyo.
Wow.
Lakini yote amekuwa mwanamke shupavu sana ambaye licha ya changamoto kubwa ambazo anakabiliana nazo, bado amekuwa na nguvu na bado anaendelea kusimamia familia yake.
Lakini bado mimi nitaitafuta hiyo taarifa niendelee kuiangalia.